Hujambo mpenzi msikilizaji na karibu katika habari zetu. Jina langu ni Simon Mark. Aliyekuwa jaji mkuu David Maraga amemtaka Rais William Ruto kuhakikisha vikosi vya Jubaland vimeondolewa mara moja nchini Kenya. Katika taarifa yake siku ya Jumatano, alibainisha kuwa amekuwa na ripoti za hivi majuzi zinazodai kuingia na operesheni ya wanajeshi wa Jubaland wenye silaha kutoka kaunti ya Mandera ambayo ilibuni wasiwasi mkubwa wa kikatiba, kisheria na usalama. Alilitaka bunge kudai maelezo kamili kutoka kwa rais kuhusu jinsi vikosi hivyo viliruhusiwa kuingia nchini na chini ya mfumo gani wa kisheria. Jaji mkuu huyo wa zamani alidai kuwa kitengo hicho ni ukiukaji mkubwa wa mamlaka ya nchi na kinaweka historia ya hatari ambayo imeweza kuwapa moyo watendaji wa nje kuingilia masuala ya ndani ya nchi na kudhoofisha imani ya wananchi. Viongozi na maafisa wa zamani wa serikali pia wameeleza wasiwasi wao kuhusu suala hili, wakimtaka Rais Ruto kuchukua hatua haraka. Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua alitilia shaka uwepo wa wanamgambo hao, akimtaka Rais Ruto kupeleka jeshi la ulinzi la kitaifa KDF hadi Mandera ili kuwatimua wanajeshi hao wanaodaiwa kufanya kazi ndani ya nchi ya mji huo. Vile vile, gavana wa Mandera Adan Khalif alidai kuwa vikosi hivyo vinalemaza shughuli katika kaunti hiyo na hivyo kuhatarisha usalama wa wakazi. Kiongozi wa chama cha DAP-K na aliyekuwa katibu wa baraza la mawaziri la ulinzi Eugene Wamalwa pia ameitaka serikali kushughulikia hadharani swala hilo ili kuwalinda Wakenya wanaoishi mpakani. Kwingineko, wasiwasi umewakumba wakazi wa Nairobi baada ya kukithiri kwa ripoti za wizi kwa nguvu, mashambulizi na vitisho katika wilaya ya kati ya biashara ya Nairobi CBD kufurika mtandaoni. Kwa muda wa wiki moja iliyopita, Wakenya wamekuwa wakienda TikTok kuelezea uzoefu wao mikononi mwa vijana wahalifu ambao wanasema wamekuwa wakiwafuata huku na kule, wakiitisha, wanawaibia na hata kuwatishia kuwachoma au kuwapaka kinyesi cha binadamu. Kulingana na waathiriwa kadhaa, magenge haya ya vijana na uhalifu yamekuwa yakiendesha shughuli zao kuzunguka mzunguko wa Hilton chini hadi mtaa mzima wa Tom Mboya, huku wengine wakipiga kambi mitaa kadha kutoka mkahawa wa Galitos kutoka ambapo huanzisha mashambulizi hayo au kuwafuata wahasiriwa wao kwa siri. Takriban watu wote ambao wameshiriki uzoefu wao mtandaoni wanadai kwamba wahalifu hao wengi wao ni wavulana wadogo ambao wanafanya kazi kutoka kwa magenge na wana silaha. Baadhi imeripotiwa hata wanatishia kutupa kinyesi cha binadamu kwa mwathiriwa asiye na ushirikiano. Kwingineko, afisa aliyesimamia gereza la Shimo la Tewa Abdi Willy Adan amepuuzilia mbali madai ya mhubiri Paul Mackenzie kwamba maisha yake yamo hatarini akiwa kizuizini. Akiwa mbele ya hakimu mkuu Nelly Chepchirir siku ya Jumatano, Adan aliambia mahakama kwamba usalama wa kituo hicho uko sawa na mashtaka ya Mackenzie ya dawa hatari iliyopandwa kwenye seli yake hayana msingi. Mackenzie ambaye anahusishwa na mauaji ya Shakahola alidai kwamba kitu kisichojulikana kiliwekwa ili kumdhuru. Pia aliomba kuhamishwa gereza la Mayani. Alifafanua zaidi kuwa yeye hufanya mizunguko ya kawaida ya gereza. Afisa huyo alihoji jinsi Mackenzie alipata maji ya chupa ndani ya seli yake, akibainisha kuwa gereza hilo halijawapa wafungwa maji ya chupa. Alisisitiza zaidi kwamba wafungwa hupekuliwa kila wakati wanapotoka na kuingia katika kituo hicho. Aliwasilisha rekodi ya mgeni ya Agosti 28 mwaka huu iliyoonyesha ziara ya mwisho katika mtaa wa Mackenzie.
Mackenzie na wengine 34 wanashtakiwa kwa kutenda uhalifu dhidi ya watoto na makosa 191 ya mauaji baada ya ibada ya njaa ya Shakahola iliyoua mamia. Na hapo ndipo tunahitimisha habari zetu za saa 10. Jina langu ni Simon Mark.
Habari kwa utendeti zimeletwa kwako kwa hisani ya Mtaani Radio.